Macho yangu yaonapo mbio zako, naiona Tanzania mpya. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, songa mbele. Hongera WCF, songa mbele. WCF, hongera. WCF, hongera.
Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi, Workers Compensation Fund, WCF, ni taasisi pekee nchini iliyoanzishwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kulipa fidia wafanyakazi wa sekta binafsi na umma ambao watapata ajali, ugonjwa au bahati mbaya kufariki kutokana na kazi. Dr. John Mduma ni mkurugenzi mkuu wa WCF.
Mfuko unafanya kazi zake Tanzania nzima, lakini kwa kipindi hiki nataka kuzungumzia mafanikio ambayo mfuko umekuwa nayo katika mkoa wa Dodoma. Katika kipindi cha nusu mwaka, kwa maana ya kuanzia Julai mwaka 2022 mpaka Disemba 2022, hapa Dodoma mfuko umepokea madai yafikayo 101, na kutokana na madai hayo kumekuwa na wagonjwa 58 ambao wanaendelea kutibiwa kupitia mfuko wetu. Waliolipwa mafao ya muda mfupi kwa kipindi hicho ambacho wanaumwa wamefikia wanufaika 56. Aidha, kwa hapa Dodoma tuna watu kadhaa ambao wanapokea mafao ya mfuko ya kila mwezi, yaani pensioners. Tuna idadi ya watu 62 ambao wako kwenye utaratibu wa kulipwa kila mwezi. Kati ya hawa ni watoto 35 ambao wameachwa na mzazi aliyefariki kutokana na ajali ya ugonjwa unaotokana na kazi. 18 ni wenza walioachwa na wenzao kwa maana ya wajane au wagane, na 12 ni wafanyakazi wenyewe wale ambao wameumia kwa kiwango ambacho kwa tathmini iliyofanyika wanapaswa kulipwa mafao ya kila mwezi hadi watakapoaga dunia.
Wafanyakazi kutoka taasisi mbalimbali nchini wanaizungumziaje WCF?
Nikiwa nimetokea kazini narudi nyumbani, huku nikiwa kwenye chombo cha pikipiki, lakini ghafla wakati tuko mtaa wa Chabai, kabla tujafika barabara kubwa, tuko barabara ndogo, tuliona basi limeacha njia, limeingia kwenye njia yetu ndogo, limeacha njia kubwa, ilikuwa lina overtake. Gonga magari ya kushoto na mapikipiki kushoto kulia, tugeuze tuna sisi tukapigwa hapo hapo, safari ya mwisho ikaa chini ya mti. Niliumia zaidi mkono, yani ulifunuka wote, mifupa ilikuwa nje, na mguu pia ulikuwa umepigwa afu umevunjika, umeshakaa mfano wa V. Baada ya kukutana na hao watu wa WCF na kufanya uchunguzi wao wa kujiridhisha, wakagundua nilipata ulemavu kwa kiasi gani, kwa sababu nimepoteza kipande cha mfupa na baadhi ya misuli wamekata kama mkono unavyoonekana. Yaani hapa ndio umenyoka mpaka mwisho, na maeneo haya hapa kipande cha mfupa ndio kimepotea kama sentimita 5. Nashukuru walisema kwa hali hii utakuwa unapata mafao, akanipa na barua. Inanisaidia hata kwa kuja kazini asubuhi, kwa maana mwendo wa chapu tena sihimili. Ile hela inanisaidia hata katika kuandaa zana za ufundishaji, kwa sababu huwa naomba watu wananitengenezea, kwa sababu kwa sasa hivi kusema zana yoyote mwalimu inabidi upige mstari.
WCF, hongera. WCF, hongera. WCF, hongera.
Kwa hiyo kwa mimi ambaye napata fidia tofauti na mshahara wangu, kiukweli kwa upande wangu ni faraja kubwa sana. Kulikuwa na dharura ambayo ilikuwa inanihitaji nifike kazini mapema. Kwa hiyo kwa kuwahi na kama ilivyo taratibu zetu, chombo cha haraka cha usafiri ni ambacho nilikiona kitaniwahisha kazini ili niwahi hiyo dharura ilikuwa ni pikipiki. Sasa baada ya kupanda pikipiki, bahati mbaya nilipofika maeneo ya CBE pale nikapata ajali mbaya ya pikipiki. Nilipoteza kidole gumba cha mkono wa kulia.
WCF, hongera.
Nashukuru Mungu, mfuko wa WCF unanilipa pensheni kwa kila mwezi. Nasaidia angalau kwa sababu kama sasa hivi wakati wa kilimo kama huu kuna kununua mbegu, ikifika wakati wa kupalilia ndo kama hivi, kuna sehemu unaweza ukatafuta mtu unamlipa kidogo, inasaidia yani, ili akusaidie kidogo yani.
Wategemezi wa wafanyakazi pia ni wanufaika wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF.
Baada ya kuondokewa na marehemu mume wangu, nilipata changamoto kubwa sana kwa ajili ya kutunza watoto. Alikuwa ni msaada akinisaidia katika kulea watoto, kusomesha watoto. WCF nimekuwa nikinufaika nayo, imekuwa ikinisaidia katika michakato ya kuwalea watoto pamoja na kuwasomesha. Marehemu mume wangu alifariki kwa ajali ya barabarani ambapo alikuwa akitoka nyumbani akielekea kazini. Ameniacha mimi pamoja na watoto watatu.
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF unakujali. Pata huduma zote za WCF kupitia portal.wcf.go.tz. Kwa maelezo zaidi piga simu bure 0800110028 au 0800110029.